Hivi leo Muislamu na Muislamu hawazungumzi. Yawezekana tuko kwenye hadhara moja, lakini yupo mtu na mwenza wake hawazungumzi, yupo mtu na mama yake hawazungumzi, yupo mtu na jirani yake hawazungumzi. Ukiuliza ni nini, anakuambia ni auhail asbab, ni sababu ndogo za kijinga ambazo zinawafanya wasiweze kusalimiana. Hivi kweli Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama ametuambia Uislamu uje tutupane, Waislamu tuje tugombane? Uislamu ndio kimbilio la watu wenye kugombana uweze kuwasuluhisha, lakini hivi leo Waislamu wanagombana na wanafanya Uislamu wao hauwezi kuwasuluhisha, hatimaye wanakimbilia katika vyombo ambavyo havina dini, vyombo ambavyo havikuasisiwa katika mifumo ya kidini. Huu ni msiba mkubwa wa Uislamu. Yapaswa kila mmoja ajiulize katika nafsi yake, ni kweli kiigwa chake ni Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam? Na kama kiigwa chake si Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kiigwa chako kitakuwa ni nani? Maana yake kiigwa chako atakuwa ni Ibilisi. Ibilisi mwenyewe siku hiyo ya Kiyama atakuja kukukana, atakuja kukukana kwamba mimi sikuwepo wakati huyu anagombana na fulani, mimi sikuwepo wakati huyu amdhulumu fulani. Hivi leo kila anayetenda ubaya anasema Ibilisi. Hivi kweli Ibilisi amekuwa ndio kiigwa chetu? Watukufu ndugu zangu waumini, imefika hatua yapaswa Waislamu tuwe wamoja katika jambo letu lote. Waislamu tuwe wamoja, Uislamu utaenda mbele. Lakini tutakapotupana, Uislamu utarudi nyuma na tutaporomoka siku kwa siku. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, taral mu'minina fi tawaddihim, utawaona waumini katika kupendana kwao, wataatufihim, na katika kufanyiana upole kwao, watarahumihim, na kuoneana huruma kwao, kalbuniani, ni kama jengo moja, yashuddu ba'dhuha ba'dha, inatia nguvu baadhi nyingine kuitia baadhi nyingine. Lakini leo hii maneno ya Mtume tumeyachukua, tumeyatupa kule pembeni, tumechukua Ibilisi tukambeba kichwani, tukafanya ndio kiongozi wetu. Hatimaye Waislamu kila leo wabomoka, kila leo Waislamu waondoka misikitini, kila leo Waislamu unajadiliwa vijiweni. Uislamu umekuwa na nguvu vijiweni, Uislamu umekosa nguvu ndani ya misikiti. Wapi ndugu zangu Waislamu tunaelekea? Maelekeo si mazuri. Yapaswa kila mmoja mwenye ugomvi na nduguye basi aumalize, kwa sababu tuko ndani ya mwezi wa Shaaban, kesho kutwa tunaingia ndani ya Ramadhani. Ramadhani itukute tukiwa tusalama, tukiwa kila mtu amemtakatia mwenzake na Mwenyezi Mungu atakuwa ametutakatia wote. Hatimaye Ramadhani inaingia, tunazipata kheri za mwezi mtukufu wa Ramadhani. Watukufu ndugu zangu, nisikuchosheni sana, ni mengi sana ya kuzungumza kutokana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Niyafanye haya yanatosha. Wa ila huna, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wa ila liqa.
Wa barakatuh. Mwenyezi Mungu akulipe kila la kheri, akujalie umri mrefu, lakini akuzidishie ilmu pia. Ndugu zangu, naomba niseme utaratibu ufuatao. Tumezoea, katibu wangu mkoa utaniwia radhi, leo maiki ninayo, mitulia tu hapo. Tumezoea utaratibu wetu huwa tunatambulishana kila tunapokutana. Naomba niseme sasa tumeshajuana. Leo siwatambulishi wala we katibu sikupi maiki kuwatambulisha hapa watu, hamna. Ila tu naomba tufahamu kwamba tunao wageni kutoka Tabora mjini, tunao wageni kutoka Ulilwansimba, tunao wageni kutoka Usunga Mwanamkata, tunao wageni hapa kutoka Mole Block Farm, tunao wageni kutoka Lufwisi, tunao wageni kutoka Kitimbasha, lakini tunao wageni kutoka Mkolye. Hawa wageni kutoka Mkolye, mmoja wao nitamsimamisha baadaye, lakini tunao wageni kutoka Mlogolo.
Tuna wageni kutoka Mazinge, tunao wageni kutoka Udongo, lakini pia tunao wageni kutoka Istiqama. Hawa waliotoka kuzungumza, mwenyekiti akamkaribisha na ustadhi. Hawa nimewapa nafasi ya kusema kwa sababu taisema baadaye. Lakini tunao wageni kutoka Tabora mjini, nao hawa ni Istiqama Sunna wal Jamaa. Tunao hapa, tawapa nafasi watasema. Lakini ninao wageni wengine hapa, naye katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi nitampa nafasi naye ya kusema. Kwa hiyo leo nachagua baadhi tu ya wageni kusema, kwa sababu sisi wengine tumeshafahamishana sana, tunajuana. Ili linakuwa linatupotezea muda wakati mwingine. Kwa hiyo katibu, leo utaniwia radhi, tulia tu hivyo hivyo. Watu wote nimekutajia unawafahamu, wapo. Kwa hiyo naomba niendelee na ratiba. Atri ya tatu. Baada ya atri ya tatu kutakuwa na kasida kutoka Al-Madrasat Nuru Islamia Tabora, kutoka shirikisho Asulia. Kwa hiyo atri ya tatu, huyu ni Bi Asia binti Rajab anatusomea atri ya tatu. Karibu.
جسما وروحا بصورته ومعناه. نقله إلى مقره من صدفة آمنة الزهرية، وحصح القريب المجيب بأن تكون أما لمصطفى. ونودي في السماوات والأرض بحملها لأنواره ذاتية، وصبا كل صب الحبوب نسيم صبا. وكسيت الأرض بعد طول جدبها من النبات حلالا سندسيا، وأينعت الثمار وعدنا الشجر للجاني جنا. ونطقت بحمله كل دابة لقريش بفصاح الألسن العربية، وخرت الأسرة والأصنام على الوجوه والأفواه. وتباشرت وحوش المشارق والمغارب ودوابها البحرية، وأحسبت العوالم من الشرور كأسا حميا. وبشرت الجن بأظلال زمنه، وانتحقت الكهانة ورحبت الرهبانية، ولحق بخبر كل حبر خبير وفي حلى حسنه تام. وأوتت أمه في المنام فقيل لها إنك قد حملت بسيد العالمين وخير البرية، وسميع إذا وضعت محمدا لأنه ستحمد عقبى لنكشي يا إلهي مولا الله رؤوف kaburi la Bwana lizidishe haru Allah Kila kinukiacho uzuri.